Huenda tukapokea project nyingine mpya kutoka kwa Zuchu kutoka record label ya WCB Wasafi, na hii ni mara baada ya posti zake ambazo ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram zikionyesha ni picha mpya hizi, na Zuchu ameamua kufanya photoshoot kwa ajili ya hiki ambacho unakiona. So kuonekana kwa picha hizi mpya za Zuchu kwenye ukurasa wake wa Instagram, picha tofauti tofauti takriban 4, kumeashiria kwamba huenda kuna jambo linakuja kutoka kwa Zuchu kwenda kwa mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia kila siku. Tunafahamu huko mjini YouTube Yala mpaka sasa hivi imemaliza mwezi mmoja tangu itoke, lakini imefikisha views zaidi ya 1,500,000, na unaweza kuona imeweza kufanya vizuri. Lakini kabla ya Yala, Zuchu aliweza kuwabariki mashabiki wake na muziki wa Singeli, na tunafahamu aliweza kutoa wimbo wa Singeli ambao ulipewa jina la Nyumba Ndogo. Wimbo huu hapa wa Singeli umekuwa ni moja kati ya nyimbo za Singeli ambazo zinafanya vizuri sana hasa kwa upande wa mauzo kupitia views za YouTube, na mpaka hivi sasa wimbo huu hapa kupitia YouTube channel ya Zuchu una views zaidi ya milioni 11. So unaweza kuona ni project fulani hivi kama baadhi ya watu huko walichukulia poa hivi, lakini imeweza kwenda na imefanya vizuri pia. Zuchu ameweza kuimba muziki wa Singeli kwa upande wake pia. Imeendelea kuonyesha nguvu kubwa kwenye hiki ambacho anakifanya, lakini kuendelea kuweka consistency ya kudumu pale pale. Namba za Zuchu zimezidi kuongezeka siku hadi siku, na hii inaendelea kumfanya kuwa moja kati ya wasanii wa kike East Africa ambao wanafuatiliwa zaidi. Nazungumzia YouTube, amekuwa na wale subscribers wengi, lakini followers wake wamezidi kuongezeka siku hadi siku pia. So hizi ni picha mpya kutoka kwa Zuchu na zimeashiria kuna jambo linakuja kutoka kwake kwenda kwa mashabiki wake. Ni video ya wimbo wake ambao yeye na management ndio wanaofahamu, ni photoshoot tu au kuna project ambayo inakuja na imebidi kifanyike hiki ambacho unakishuhudia hapo mbele yako sasa hivi kupitia SamMisago TV. Hakikisha kwamba umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kila tunapoweka updates mpya basi iwe inakufikia popote pale ambapo wewe unakuwa. Fanya hivyo sasa hivi, turn on notification, kwani kila update mpya itakuwa inakufikia popote pale ambapo wewe upo. Asante kwa DSTV wanakuambia zigo kama lote. Jiunge na kifurushi cha DSTV Poa kwa shilingi 9,900 tu kwa mwezi. Fanya hivyo sasa hivi kujiunga na familia kubwa ya DSTV ili uendelee kuenjoy burudani na ofa tofauti tofauti kutoka kwao pia.